Wakati joto la uchaguzi likizidi kupanda nchini, Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mwenyekiti wa chama cha Chadema Taifa.
Itangazia taifa kwamba wameandikishwa wapiga kura milioni 28. Tume ya Uchaguzi imeshatutangazia kwamba walioandikishwa kupiga kura ni milioni 22. Hao milioni 6 umewapata wapi? Na unataka kuzipeleka wapi kura hizo?
Aidha, amewahakikishia Watanzania kuwa kwa mara ya kwanza hakuna kura hata moja itakayoibiwa na CCM, huku akiwataka kuhakikisha wanalinda kura zao kikamilifu.
Eti anatuambia tupige kura tukalale, tupige kura tukacheze bao, tupige kura tukacheze karata, tupige kura tukanywe pombe. Mko tayari? Wanaogopa nini? Sheria inasema mita 200 ruksa kukaa, kwa sababu wana mpango wa kuiba kura, kwa sababu wana mpango wa kuingiza kura feki, kwa sababu wana mpango wa hujuma. Wanataka Watanzania mkimbie kituo wakati kituo kina kura zenu.
Hayo yanajiri ikiwa ni takribani miaka 54 sasa Tanzania ikiwa chini ya utawala wa chama kinachotajwa kuchokwa na Watanzania, chama cha CCM.
Sasa wakati umefika wa kufanya mabadiliko. Nusu karne imetosha. Na kwa bahati nzuri uongozi wa sasa wa CCM umeishiwa pumzi, hawawezi tena kuongoza wananchi wa Tanzania. Na ndiyo maana mimi ambaye nimekuwa ndani ya uongozi huu kwa miaka 61, hakuna zaidi yangu mimi, nimeamua kuachana na CCM.
Akiwa bado ndani ya kanda ya Ziwa, mgombea nafasi ya urais Mheshimiwa Edward Lowassa ameendelea kupata mapokezi ya kifalme, ambapo hii leo amehutubia mikutano mikubwa minne tofauti katika majimbo ya Ngara mjini, Ngara vijijini, Biharamulo, kabla ya kuhitimisha kwa kishindo katika uwanja wa Masimbwe mjini Mbogwe.
Mgogoro kati ya wakulima na wafugaji nimesemea mahali pengine na ndio msimamo wangu. Tutaunda tume ya maridhiano kati ya wakulima na wafugaji watakaosuluhisha migogoro hii nchi nzima. Kwa hiyo na hapa watakuja. Swala la maji, nimewaambia wote karibu na ziwa. Nilipeleka maji kutoka ziwa Victoria kwenda Shinyanga na Mkahama, na nyinyi nitafanya hivyo hivyo, nitayatoa Lake Victoria kuwaleteni.
Kutoka Mbogwe mkoani Geita, Spencer Lamek, ITV.